Mabaya akayakemea, lakini wajinga huendelea mpaka wakaumia. Mithali 22:3
Mithali sura ya 22 mstari wa 3 anasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha,
anasemaje? Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha.
bali wajinga huendelea mbele wakaumia.
Bwana asifiwe. Bali wajinga huendelea mbele wakafanyeje? Kwa hiyo wewe sasa hapa akili yako inaweza kaja haraka haraka. Imesema mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Kwa hiyo na wewe ujifiche. Kuna mabaya kama zinaa, Biblia imesema ikimbieni. Ile zinaa tunajificha. Lakini wabaya huwezi ukajificha kwa sababu watakuona ulipojificha. Nakwambia hivi, dunia iliyopo, mamlaka iliyopo sasa inataka iwe na uhakika wa kwamba wewe uko upande wao. Ndio maana unasikia walienda kuwatembelea kina Zawadi pale nyumbani, wakisema hawa wanafaa kwa kampeni hao. Hawa wanaweza wakatufaa kwa kampeni. Ukiona usogelewi, ujue wamekutafsiri wewe ni wa hivi. Na ukitafsiriwa wa hivi, wamesema wa hivi, tutahangaika nao. Sasa ili tumwe salama, naamini wengi mtavaa kijani, mtakuwa CCM. Iamini hata CCM sikia. CCM kwamba ni sera yenu. Mimi natengeneza kizazi ambacho ukombozi wake hautatoka kwenye chama cha siasa kwa mfumo wa vyama vya siasa vilivyo sasa. Vilivyo sasa. Mimi siamini hata kama ningeona muumini kajiingiza kule kwamba mchungaji amesema tugombee udiwani, tugombee ubunge, kajichomeka kule, namwangalia mara tatu mara nne kwamba umeamua usogee karibu na kupotea, karibu na anguko, na nikikucheki naona wewe mtu mwenyewe ulikalia upande mmoja kwenye kiti, nasema anyway, ngoja isionekane ni mimi nilikusukuma. Lakini CCM yoyote uliye popote, katika watu watakaonitii, siamini mtu atakayeingia Chadema au CCM. Siamini. Kwa sababu mnachojua, baadhi ya walioko Chadema, baadhi ya walioko CCM, baadhi ya walioko kwenye vyama vinavyoita vya siasa, wako ambao nia yao ya dhati ni kuleta ukombozi wa kweli kwa jamii. Sasa upeo wa mwanadamu kufikiri, sio wazungu walioweka demokrasia, wala sio wenyekiti au watu wanao au msajili wa vyama. Upeo wa mwanadamu kufikiri unapita mifumo ambayo mwanadamu amejiwekea. Njia ya ukombozi haijapita kwenye muundo na mfumo wa vyama vya siasa hivi tu ambavyo ndio vimeundwa hivi. Hapana, iko njia nyingine. Iko njia nyingine. Na kutangazia, iko njia nyingine. Njia ya watu wema wakiwa organize, yani organize yao sio twende tukaokoe, twende tukashindane na CCM, twende tukashindane na NCCR. Hapana, wao wanabaki twende tuamini katika mema, twende tuamini katika kupinga mabaya, tuendelee tu tupinge mabaya, tutende mema tupinge mabaya, tutende mema tupinge mabaya. Kwa kadri wanavyoendelea katika kutenda mema na kupinga mabaya, ndivyo wanavyotokea kuwa jamii inayotisha, inayovutia, inayoonekana, inastahili kuwa na sauti kwa ajili yao na kwa ajili ya wale ambao hawakuwa pamoja nao. Haleluya. Mimi nasema isifike mahala wote tuamue kujiunga Chadema kwa sababu ndio vuguvugu la ukombozi. Tujiunge CCM kwa sababu CCM ndio chama dola.
ndio chama kilicho na uhakika na kupata uongozi. Hapana. Mimi nasema na natangaza katika jina la Yesu aliye hai, natangaza watu wajiunge na chama cha haki, watu wajiunge na chama cha mema, watu wajiunge na chama cha kupinga maovu, watu wajiunge na chama cha kupinga uovu. Waache mabaya, watende mema, waache udhalimu, waache uuaji, waache utekaji, waache roho mbaya, waache makusudi mabaya, wakatende mema, wakageuke, wakamgeukie aliyewaumba, wakaache mwenendo wao wa uharibifu wa kumfuata Bwana wa uharibifu ama shetani. Wakati watapita huku na kule kutangaza kujiunga Chadema, watatangaza kujiunga CCM, mimi napita kwa njia hii tena na kutuma na wewe pita, waambie watu wajiunge kwa Bwana, wajiunge katika chama cha haki, wajiunge katika chama cha kupinga mabaya, wajiunge chama cha kuwazuia na kuwapinga waovu, wajiunge kwenye chama hicho. Wakisema kwa nini unaenda wapi? Mwambie naenda kwenye chama cha kupinga maovu, naenda kwenye chama cha kuhamasisha haki, naenda kwenye chama cha kutenda haki, na naamini ni chama ambacho waweza kutokea ukombozi wa kweli, wa fahamu, wa fikra, wa mipango, wa mwili, wa maisha ya watu kwa ujumla. Bwana asifiwe. Najua maandiko yamesema usifuatishe namna ya dunia hii. Mimi naambia isiwe tuko kanisani na sisi mwisho wa siku tunachotazamia ni njia zile tu ambazo wanadamu waishaziweka kwamba ndivyo tutakuwa salama. Hapana. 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 Tumtazame nyoka wa shaba. Mwambie jirani yako, tumtazame nyoka wa shaba. Tumtazame nyoka wa shaba.
Nyoka wa shaba.
Nyoka wa dunia.
Nyoka wa dunia.
Wajapotung'ata, wakatushawishi, tugeuke kwa nyoka,
wajapotung'ata, wakakushawishi tugeuke kuwa nyoka, tukatae, tumtazame nyoka wa shaba, tumtazame nyoka wa shaba, tumuinulie macho, tungojee ukombozi,
tukatae, tumtazame nyoka wa shaba, tumtazame nyoka wa shaba, tumuinulie macho, tungojee ukombozi wake, tungojee msaada wake,
tungojee msaada wake.
Haleluya. Au mimi nitahubiri hayo hayo tu kufanya moyo wako uzidi kujua ukombozi wa pekee utatoka kwa Bwana. Ukombozi wa pekee utatoka kwa Bwana. Bwana huyo huyo asiyeeleweka kama yuko au hayuko. Mimi nitakwambia Bwana ni mema. Bwana ni mema na kupinga mabaya. Yesu Kristo sio herufi 4, sio herufi 5 za Kristo, wala sio Biblia. Yesu Kristo ni mambo mema. Na naamini katika wema imo nguvu, hata kama baada ya kuonekana mwema sana unaonekana mjinga, unaweza kukanyagwa na yoyote, unaweza kufanyiwa kibaya chochote na yoyote, bado hiyo haimaanishi tugeuke. Haimaanishi tugeuke, tuamue kuwa wabaya, tuamue kuchukua sura ya wabaya. Na kukumbusha tena na tena, nakwambia kama hautaonekana upande fulani eti umejificha, hawa watu hawawi na uhakika kwamba kweli wewe hauko upande wa hivi. Ili uhakikishie hauko upande wa hivi, una mambo mawili: vaa kijani yao au uwe chawa wao. Wasifie kwa kila kitu wanachokifanya. Nje na hapo kimya, wewe utaondoka tu kwa miajali isiyoeleweka. Utaondoka kwa migonjwa usiyoelewa. Kwa sababu wakati huu ulitabiriwa, mtu mwenye insurance ya kuwa salama ni lazima uwe unashiriki mabaya kwa uwazi. Wakati huu ulitabiriwa, mtu mwenye insurance ya kuwa salama, wewe mwingine hajakufikia kwa sababu wanaanza na mapapa. Hajakufikia, lakini Mimi nawaambia baada ya kina sisi utafuata. Wanaanza na mapapa. Lakini wewe kabisa mimi nitakuona tu siku moja. Wala sitashangaa. Ukiona sema kidumu chama, kidumu, kidumu, na kitaendelea kudumu. Kidumu. Iambe, iambe, iambe yerere. Wewe mwenyewe. Kwa sababu utakuja kuona ili upige hatua moja lazima useme kidumu chama hiki. Yadumu na wanaofanya. Ili upige mwayo, kwa sababu ukipiga mwayo tu umesambaza taarifa za uongo. Kwa sababu kuna vijana wanasema mtu akipotea polisi msimtafute. Yale maneno sio mabaya. Kuna vijana wanasema kule mapolini, kule mambo ya mapolini, yale mambo sio mabaya. Kuna vijana wanasema ni mabosi walikuwa wakiongoza kikundi cha chinja chinja, yale sio mabaya. Kuna vijana wanasema tutalinda chama kwa damu zetu, yale sio mabaya. Ila ukipiga mwayo, wewe ambaye usemi kidumu chama, ukipiga mwayo umesambaza taarifa za uongo. Ukijikwaa umeleta uchochezi. Umeleta taharuki kwenye jamii. Ukilia uchochezi. Unashindana mamlaka. Unachanganya dini na siasa. Lugha rahisi, wewe ni wa hivi, tutahangaika na wewe. Mimi niwaambie wanadamu, namwambie jirani yako, mabaya yasikugeuze moyo. Mabaya yatakayokuandama
Yatakayokuandama Yasikugeuze moyo.
yasikugeuze moyo. Na ndio maana
iwe
iwavyo patikana kanisani.
Iwe iwavyo, Patikana kanisani.
Na hapo kanisani muombeni Mungu sana.
Na hapo kanisani Muombe Mungu sana.
Alafu kumbushaneni, himizaneni
Alafu kumbushaneni,
Himizaneni juu ya kutenda mema, kupinga mabaya, kuwapinga wabaya, kupinga maovu,
juu ya kutenda mema, kupinga mabaya, kuwapinga wabaya, kupinga maovu, kuwatetea wanaoonewa.
Kuwatetea Wanaoonewa. Amen.
Yesu asifiwe. Fundishaneni hayo, himizaneni hayo.
Inaumiza sana, inaumiza sana. Barikiwa na mtoto wako, munaniumiza moyo wangu, mpaka mwili wangu unashindwa kutulia, ila najua sio wewe, bali ni watu waliokubali kubeba moyo wa shetani. Oh, Mbarikiwa, munaweza mkawa mmetangulia, mtoto wako ametangulia mbele ya haki, wewe unaenda kifungoni na mimi niko nyuma yako. Mbarikiwa, moyo uliopanda kwangu utasitawi, na naomba Mungu nife kwa jina lake, kwa sababu hawa watu Ukiwaambia mabaya wanakasirika sana, wanasema mwambie shetani. Hawajui shetani wamebeba wenyewe. Unapomfanyia mabaya mtu umebeba shetani. Unapomuwazia mtu mabaya umebeba shetani. Hivyo nastahili kukemea sana na kupa big up kama mkeo. Nami natamani ningetangulia mimi, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu acha yaende hivi yalivyo. Ingawa mimi nateseka mwili, mwili wangu hauko sawa, hichi kimya. Hivyo twende, twende tu Baba, twende tu. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Twende tu Baba, twende tu Baba. Bado umejaribu mpaka hapa kwa uovu uliopo, bado umeweza, umejaribu sana kusimama kwenye haki ya Mungu. Nenda, nenda, nenda Baba. Oh, haijalishi kwa kifo, haijalishi kwa kuishi, hata ningekuwa mimi ningetangulia. Basi tu ni Mungu kashika roho yangu kwa magonjwa niliyo nayo, bado nateseka sana. Hata hapa nilipo umeletewa samasi, mimi nikiwa kwenye matibabu, wewe ukiwa nyumbani. Bado tu mkeo nikiwa mbali, na kutia moyo, nenda tu kwa msaada wa Mungu, huku nikiwa nalia natokwa na machozi. Baba oh, kubaki peke yangu sio jambo rahisi,